Kirusi leo amedhihirisha uhuni wake,
Pengine Mangungu ndio yule ambaye anatoa siri za timu.
ndio huyo huyo, kila kitu huyo huyo ndio muhuni. Narudia, muhuni huyu hafai kuwa kiongozi.
Wakati kikao kinaendelea, wakati Mangungu anazungumza, mashabiki na wanasema mliokuwepo mlionekana kama vile hamsapoti kikao, pengine hiyo ndio ilimtaka mkazi.
Ndio maana ilimpalia hiyo, aliona yani kitampata leo, ndio maana kaondoka, ndio maana kavunja kikao bila sisi kuridhia, ambayo matakwa ambayo yeye aliongelea ya mabadiliko mwandishi. Leo ilikuwa haki yetu, tumenyimwa. Mimi nasema kwamba uitishwe tena mkutano huo, huo mkutano tunautaka tena, na aje alafu tupambane naye.
Sasa nani ataitisha nini? Nyie mtaitishaje sasa wakati yeye ndio mwenye nguvu ya kuitisha mkutano?
Nani?
Mangungu ndio mwenye mpango, mwenye uwezo wa kuitisha mkutano, nyie mtawezaje?
Sawa, sisi unajua tatizo sisi mwandishi, kila sema ametufelisha sisi. Hatuna mkurugenzi wa wanachama. Kama tungekuwa na mkurugenzi wa wanachama, tulikuwa na haki zote ya kumtoa huyu mtu. Huyu mtu hatufai, ni mnafiki huyu.
Lakini mlimpitisha wenyewe kwenye mkutano mkuu. Mlimchagua wenyewe, lakini
Sisi tulimchagua tukujua kwamba yuko hivyo huyo. Huyu ametumwa, huyu ametumwa kuhujumu Simba, na leo imedhihirisha mwandishi. Hiyo kitu leo imedhihirisha wote.
mtatumia njia gani kumtoa?
Mimi kila siku nilikuwa namtukana huyu mtu. Leo amedhihirisha kwamba kweli hafai, hafai kuwa kiongozi huyu.
Bwana, asante sana.
Mkutano mwingine huu, mkutano wa chakula, hata watu wale, mkutano wa chakula huu, mkutano wa ubwabwa huu sio mkutano wa halali,
Watu wameitiwa Hakuna mkutano hapa.
huu sio mkutano wa halali.
Tunataka pale mapendekezo tujadili, tukubaliane.
Tunahitaji mkutano wa haki. Sisi ndio tumebeba Simba, watu wanachama sisi ndio tumebeba Simba.
Unaona kama wamefikisha mfano.
Maamuzi watu wote wanatusikiliza sisi. Leo tuambiwe kwamba mkutano umeisha, hamna kitu tulichokubaliana. Hivi watu wa nje watafikiriaje? Tuliokuwa ndani tufanye watu 900. Watu 900 Simba ndio tunaikomboa Simba. Lakini mwenyekiti alichofanya, tumekuja hapa ili tukubaliane. Wamekataa makubaliano, tumesomewa ajenda, tumekusomea mabadiliko aliyosema na tumetulia. Wakati mabadiliko yanasomwa, hakuna hata mtu mmoja ambaye kapinga, tulikaa kimya. Baada ya hapo tukasubiri mwenyekiti watupitishie kitu kimoja kimoja, tukubaliane nacho au tukatae. Baadaye akasema kuna dua kuiombea timu, kumbe ndio dua ya kwenda kufunga kikao. Huo ni uhuni, hii sio siasa au mpira.
Kwa muda mfupi ambao umefanya huu mkutano, nini ambacho umekichukua?
Hakuna alichochukua, nimechukua uhuni tu wa mwenyekiti. Hamna alichochukua zaidi ya uhuni wa mwenyekiti. Nazungumza hili, wakitaka wanifungie niko tayari, ila kwa kutetea wana Simba na kutetea klabu ya Simba, wallahi niko tayari kufungiwa, ila mkutano huu leo watu wametiwa ubwabwa, sio mkutano wa maamuzi.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.